Volodymyr Oleksandrovich Zelensky. VOLODYMYR ZELENSKY alizaliwa Januari 25 mwaka 1978 katika mji wa KryvyiRih, mji wa viwanda kusini mwa Ukraine. Alizaliwa katika familia ya Kiyahudi. Baba yake, Oleksandr Zelensky, alikuwa profesa wa sayansi ya kompyuta na mama yake Rima alikuwa mhandisi. Ingawa familia yao haikuwa tajiri, elimu na nidhamu vilikuwa nguzo muhimu maishani mwao. Zelensky alikulia katika nyumba inayozungumza Kirusi, jambo la kawaida katika maeneo ya mashariki ya Ukraine. Baadaye alijifunza lugha ya Kiukraine na Kiingereza. Alisoma sheria katika Chuo Kikuu cha Kiuchumi cha Kitaifa cha Kiev na alihitimu mwaka 2000. Ingawa alipata shahada ya sheria, hakuwahi kuifanyia kazi. Badala yake, alijitosa katika sanaa ya uigizaji. Zelensky alianza safari yake ya kisanaa akiwa bado chuoni. Mnamo mwaka 1997 alianzisha kundi la vichekesho liitwalo Kvartal 95 ambalo lilipata umaarufu kupitia mashindano ya ucheshi katika nchi za zamani za Sovieti.
S T C.
Uwezo wake wa kuchekesha, kuigiza na kuandika ulimpa nafasi kubwa jukwaani. Mnamo mwaka 2003, Kvartal 95 ilibadilika kuwa studio kamili za uzalishaji wa vipindi vya televisheni. Zelensky alikuwa nyota wa vipindi vilivyokuwa na kejeli kali dhidi ya wanasiasa, urasimu na matatizo ya kijamii. Umaarufu wake ulifikia kilele alipoanzisha kipindi maarufu cha ServantOfThePeople mnamo mwaka 2015, ambapo aliigiza kama mwalimu wa historia anayeibuka kuwa rais wa Ukraine kutokana na video iliyosambaa ya hotuba yake dhidi ya ufisadi. Kwa njia ya ajabu, uigizaji huu ulitokea kuwa utabiri wa maisha yake halisi. Wengi waliona ServantOfThePeople kama burudani tu, lakini baadhi waliitafsiri kama ujumbe wa kisiasa. Kauli zake dhidi ya ufisadi ziliwapendeza wananchi waliokuwa wamechoshwa na mfumo wa kisiasa uliojaa wanasiasa wa zamani na matajiri wenye ushawishi. Mnamo mwaka 2018, Zelensky na timu yake walisajili chama cha kisiasa kwa jina hilo hilo la kipindi, ServantOfThePeople. Siku ya Desemba 31 mwaka huo, kupitia hotuba ya mwaka mpya, alitangaza rasmi kugombea urais. Kampeni yake haikufuata mkondo wa kisiasa wa kawaida. Aliyategemea zaidi mitandao ya kijamii, video za kuchekesha na ujumbe wa moja kwa moja kwa raia badala ya mikutano ya kisiasa ya jadi. Katika uchaguzi wa kwanza, Zelensky aliongoza kwa kura nyingi. Mnamo Aprili 21 mwaka 2019, alimshinda rais aliyekuwa madarakani Petro Poroshenko kwa zaidi ya asilimia 73 ya kura. Hili lilikuwa mojawapo ya ushindi mkubwa zaidi katika historia ya uchaguzi wa Ukraine. Aliapishwa kuwa rais mnamo Mei 20 mwaka 2019 na tukio hilo lilitambulika kwa unyenyekevu na mshikamano. Alitembea kwa miguu hadi ukumbi wa kuapishwa, akasalimia wananchi na hotuba yake ilisisitiza mshikamano wa kitaifa, vita dhidi ya ufisadi na amani katika mashariki mwa Ukraine. Baada ya kuapishwa, chama chake cha ServantOfThePeople kilishinda viti vingi katika bunge na kumpa uwezo wa kuongoza bila kuhitaji kuunda muungano wa vyama. Zelensky alianza haraka kuanzisha mageuzi. Aliondoa kinga ya wabunge dhidi ya kushtakiwa, alirekebisha mfumo wa mahakama na alianzisha majukwaa ya kielektroniki ya serikali. Licha ya jitihada hizo, mchakato ulikumbwa na changamoto. Jaribio lake la kuleta amani katika eneo la Donbas lilikumbwa na upinzani kutoka kwa Urusi na baadhi ya wanaharakati wa Ukraine. Mnamo mwaka 2020, janga la COVID-19 lilimlazimu kusimamia hali ya dharura ya kitaifa. Alijitahidi kuweka mizania kati ya amri za kitaifa na mamlaka za mitaa. Wapinzani wake walimshutumu kwa kuwa karibu na bilionea Ihor Kolomoisky, mfadhili wa miradi yake ya awali ya televisheni. Hata hivyo, aliendelea kuvutia maoni chanya kutokana na lugha yake ya kawaida na ya kuaminika. Mnamo Februari 24 mwaka 2022, Urusi ilivamia Ukraine kwa nguvu kubwa. Wengi walidhani Kiev ingedondoka ndani ya siku chache na Zelensky angekimbia.
Badala yake, alibaki mstari wa mbele. "Nipo hapa, hatutoweka silaha chini, tutalinda taifa letu." Kauli hii iliibua ari kubwa ya uzalendo. Alikataa mapendekezo ya kuhamishwa kutoka Kiev, akijibu madai hayo kwa kusema, "Ninahitaji risasi tu, si usafiri." Hali hiyo ilienea duniani kote kama ishara ya upinzani wa kishujaa. Kwa muda mfupi, mchekeshaji aligeuka kuwa rais wa vita. Chini ya sheria ya kijeshi, Zelensky alipata mamlaka kamili ya kuendesha serikali. Uchaguzi uliahirishwa, sauti za upinzani zikapungua na vyombo vya habari vya serikali vikaimarishwa zaidi. Zelensky alianzisha kampeni ya kidiplomasia ya kimataifa. Alihutubia mabunge ya nchi mbalimbali, Congress ya Marekani, bunge la Uingereza pamoja na bunge la Umoja wa Ulaya. Kwa njia ya video, alihutubia mabunge ya nchi mbalimbali kama Congress ya Marekani, bunge la Uingereza, bunge la Umoja wa Ulaya kwa njia ya video, akitoa mifano ya kihistoria na kuwaomba msaada. Zelensky alihakikisha Ukraine inapokea mabilioni ya misaada ya kijeshi na ya kibinadamu kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Mnamo mwaka huo 2022, alichaguliwa kama mtu wa mwaka na jarida la The Times. Umaarufu wa Zelensky uliongezeka kwa kiasi kikubwa. Kabla ya uvamizi wa Urusi, ilikadiriwa kuwa na chini ya asilimia 40 ya uungwaji mkono, lakini baada ya uvamizi alifikia zaidi ya asilimia 90. Hata hivyo, vita vimeleta mateso makubwa. Maelfu wamepoteza maisha, miundombinu imeharibiwa na mamilioni wamekimbia makazi yao. Zelensky sasa analazimika kutafuta usawa kati ya mahitaji ya kivita na matarajio ya kisiasa. Ingawa anaungwa mkono kwa sasa, baadhi wanamkosoa kwa kuimarisha mamlaka yake na kupunguza uhuru wa kisiasa. Lakini nafasi yake kama kiongozi wa kivita bado haijapingwa waziwazi. Zelensky ni mfano wa nadra katika historia ya kisasa, mchekeshaji ambaye aligeuka kuwa alama ya ushujaa wa kitaifa. Mageuzi yake yanaakisi mapambano ya Ukraine kutoka taifa la kifisadi hadi la kidemokrasia na linalojitawala. Licha ya hatima ya vita kutokuwa wazi, tayari ameandika sura ya kipekee katika historia. Katika enzi ya habari za kupotosha za mabadiliko ya ushawishi wa kimataifa, Zelensky amekuwa sauti ya ujasiri, huruma na ushupavu wa kidijitali. Awe rais wa vita au kiongozi wa baada ya vita, hadithi ya Zelensky inaendelea kuandikwa, lakini tayari imekuwa somo la historia.